Na mke wangu.
Mimi nitaitunza hiyo siri Manyanya, tena bila shida yoyote kabisa. Unajua Manyanya ni jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Nafahamu na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye utakuwa umekasirika sana baada ya kumsikia Catherine akiwa anamwambia Manyanya kwamba mimi ukikubali tu niwe mpenzi wako na tukaingia kwenye mahusiano, basi hii siri yako ya wewe na Matrida nitaweza kuificha, hata mkeo hataweza kuifahamu. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye umeuzika sana na hii kauli ya Kase au na hii oda ya Kase na hili sharti lake, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukujuza kwamba Manyanya afanye nini ili kusudi aweze kumpata Kase kiulaini zaidi, lakini pia aweze kumfunga kwamba asiweze kumharibia, sio kwa Vaileti wala kwa Matrida. Nafahamu kabisa kwamba mashabiki wengi kuna wale ambao wanampenda Vaileti, lakini pia kuna wale ambao wanampenda Matrida. Sasa nafahamu na kuna nyie ambao mnatamani kabisa Manyanya asipitie katika wakati mgumu, mnatamani kuona Vaileti akifurahi, lakini pia mnatamani kuona kwamba Matrida akiendelea kuwa na furaha. Sasa huyu mdudu Kathy ambaye tayari ameshaifahamu siri ya Manyanya kwamba ni wapi anaishi, lakini pia mke wake ni nani, basi ana uwezekano mkubwa wa kuweza kuharibu haya mahusiano aidha ya Vaileti au ya Matrida. Sasa ukiwa kama shabiki wa Dunia na ukiwa kama shabiki wa movie hii, naomba uniambie hapo kwenye comment section hapo chini, wewe unadhani ni kwamba Manyanya atumie mbinu gani ili kusudi kuhakikisha kwamba anamfunga mdomo Kathy asiseme chochote kile kwa Vaileti, lakini pia asiharibu mahusiano yake kwa Matrida. Sasa mimi hapa nikiwa mmoja kati ya watu ambao ninakuletea uchambuzi wa movie hii ya Dunia, lakini pia ninakuletea utabiri wa yale mambo ambayo yatakuja kutokea. Mimi kuna mbinu hapa hivi ni kama naiona kwamba Manyanya akiitumia vizuri, basi kuna uwezekano mkubwa akaweza kufanikisha na akaweza kumfunga mdomo Catherine milele. Sasa na mbinu hiyo ni hii hapa hivi. Inachopasa Manyanya ni kwamba inabidi aende kwa Vaileti na atoe taarifa za uongo kuhusiana na Kathy. Sasa mimi ninachomshauri Manyanya ni kwamba aende kwa Vaileti na amwambie Vaileti kwamba yule Catherine alikuwa ni rafiki yake kabisa na huo mchepuko wa mara ya kwanza, lakini pia Kathy ni mtu ambaye anampenda sana Manyanya. Kwa Manyanya amwambie Vaileti kwamba huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ananipenda mimi, kwa hiyo kaa naye mbali, kwa sababu unapoendelea kumweka karibu yako kama msusi wako, iko siku moja atakuja kukuharibia ndoa yako. Na Manyanya anachomshauri pia ni kwamba amwambie Vaileti kwamba huyu mwanamke anakuwaga ni muongo sana, lakini pia anaweza akatumia njia yoyote ili kusudi kuweza kunipata mimi. Hata kipindi nilipokuwa na huyo mchepuko wangu, basi amefanya mambo mengi sana, hata kujaribu kumuua huyo mchepuko wangu ili kusudi awe na mimi katika mahusiano. Kwa hiyo chochote kile ambacho atakuja kukwambia wewe au lolote lile ambalo atakuja kukwambia wewe la uongo, usiweze kumwamini. Na ndio maana ile siku wakati anaingia hapa tulishangana sana, kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tunafahamiana. Lakini Manyanya anatakiwa kutumia namna kubwa sana, lakini pia namna nzuri ya ushawishi kuhakikisha kwamba Vaileti anamuelewa kwamba huyu mwanamke msusi basi anamtamani sana Manyanya, lakini pia anampendaga sana Manyanya. Kwa taarifa yoyote ile atakayopewa, labda Manyanya ana mtoto na mchepuko, basi Vaileti asiweze kuiamini. Taarifa yoyote ile atakayopewa kwamba eti Manyanya amerudiana na mchepuko wake, Vaileti taarifa hiyo asiweze kuiamini. Na Manyanya inabidi akazie msumari kwa kumwambia kwamba wewe Vaileti, kama ukiweza kumwamini huyu mwanamke kwamba eti mimi nimerudiana na wewe mchepuko na wala sijui nina mtoto wala chochote kile ambacho atakwambia, ukiweza kumwamini basi ina maana wewe utapata kuachika kwangu, lakini pia mimi nitaingia kwenye mahusiano na huyo mwanamke kwa sababu tayari nitakuwa niko single na tayari atakuwa ameshafanikisha huo mchezo wako. Kwa hiyo Vaileti akimuelewa Manyanya katika kipengele hichi hapo hivi, itakuwa ni rahisi sana kwa Kase asiweze kumpata Manyanya kwa namna yoyote ile, kwa maana hata akifika kwa Vaileti kumwambia chochote kile, Vaileti hataweza kumwamini. Lakini pia Atamfukuza na kumwambia wewe taarifa zako ninazifahamu na kwamba ni wewe ni mmoja kati ya mabinti ambao unamtaka sana mume wangu. Kwa Violet akishamezeshwa haya maneno na Manyanya itakuwa ni rahisi sana Catherine asiweze kufua dafu. Kwa mimi nadhani huo utakuwa ni mmoja kati ya ushauri wangu kwa Manyanya, lakini pia ni moja kati ya utabiri wangu kwamba Manyanya lazima kuna siku atakuja kufanya kitu kama hicho hapo hivi. Sasa wewe ukiwa kama shabiki wa movie hii ya Dunia, kwa utabiri wangu huu ambao mimi nimeweza kukwambia hapa hivi, wewe unadhani ni kweli utakwenda kufanya kazi kwamba Manyanya akifanya hivyo itakuwa ni njia rahisi ya kumfunga mdomo Kathy au si hivyo? Naona niandikie comment yako hapo chini kitu gani ambacho wewe unakidhani kama Manyanya akikifanya kitamfunga mdomo Kathy milele. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment sambamba na kushare pia. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.